Watuhumiwa 12 wakijihusisha mauaji. Hawa watuhumiwa tumewakamata, wamehusika na mauaji ya watu mbalimbali mkoani kwetu Katavi na wamekiri kuhusika na mauaji hayo. Watu tofauti wamewaua wake zao, na wengine mwanamke na yeye kamua mme wake, na kuna wengine tena wameua, yani wameuana kifamilia. Asilimia kubwa familia wenyewe wameuana. Mtu amemuhisi mke wake kwamba kamletea ugonjwa, amemletea ugonjwa nyumbani kwake, kwa hiyo kaamua kumuua mke wake na ye mwenyewe akaamua kunywa sumu, lakini hajafariki. Tuache kufanya vitendo hivi vya kuuana wenyewe kwa wenyewe kwenye familia. Maana haya matendo yote yanatokana kwenye familia. Familia koo wanakaa kabisa, wanakaa koo kabisa, wanaanza wanasema kwamba fulani ni mchawi. Kwa hiyo wanamtafuta mkata mapanga. Mkata mapanga anatoka Simiyu, anatoka Shinyanga, anatoka Tabora, wanakuja huku kumkata panga huyo mtu ambaye waliompoint kwenye ukoo, ambapo haitakiwi kufanya hivyo vitendo hivyo, manake wanakuwa hata hofu ya Mungu hamna. Wakati Mungu anasema usimuue mwenzako, lakini bado watu kadhaa bado wanaendelea kuua. Kwa hiyo na wasi waache kuua mtu, wafanye tu kama mtu kweli mtu ana tabia hiyo labda ya kiushirikina, ya kiuchawi, basi wakae kikao, hata waje kwetu sisi tuna dawati la jinsia la watoto, waje kwetu tuwape elimu ili waache vitendo hivyo vya mauaji, kuuana koo kwa koo ambaye haitakiwi. Na hata vijana wengi wana vifo vingi vya kuhusiana wivu wa kimapenzi. Vijana wengi wajitambue kwamba huyo binti hujatoka naye kwenye nyumba moja, umekutana naye tu huku juu juu huko, umekutana naye mmekubaliana ni mapenzi. Iwapo kama akiona kwamba wewe anaona hauna fisha naye, akikuacha isiwe bifu kutafuta mkata mapanga kuja kumuua mwenzako, haitakiwi. Kutokana mjatoka familia moja, kila mtu ametoka huku na huku. Ukiachwa basi tafuta, wanawake wapo wengi sana, wanaume wachache. Kwa hiyo tafuta mwanamke mwingine ili uendelee kuwa mpenzi wako. Lakini unaona kwamba unamfuata huyo huyo tu kwamba wewe ndio kila kitu, hapana, wanawake wamejaa wengi. Kwa hiyo vijana wajitambue kwamba wanawake wapo wengi, waache biashara ya kumuua binti ambayo unamuona binti anachepuka na mtu mwingine, haistahili, haipendezi. Sisi tutakukamata na tutakufikisha mahakamani. Kesi zote za mkoani Katavi sio kwamba mtu anaingia ndani ya nyumba anamua, hapana. Wanaohusika ni familia au wivu wa mapenzi au kujichukulia sheria mkononi. Mauaji haya yametokea kujichukulia sheria mkononi, au watu wamekamatwa na tayari tunawahoji na wenyewe watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo mauaji mengi ya mkoani Katavi ni ya kujichukulia sheria mkononi, wivu wa mapenzi na hizo ramli chonganishi. Sisi sasa hivi jeshi la polisi katika mradi wa polisi jamii, mradi wa kwanza ni polisi kata, kupeleka kila kata askari wenye nyota moja wapo kule kwenye kata. Wale askari kazi yao kubwa ni kutoa elimu na kwenda kuzuia uhalifu usitendeke. Kwa hiyo wanapita kila mtaa, kila kitongoji na nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapa elimu wananchi waachane na kujichukulia sheria mkononi, waachane na wivu wa kimapenzi na waachane na ramli chonganishi. Kwa hiyo imesaidia sana kupunguza makosa mkoani kwetu Katavi kwa ajili ya hizo elimu zinatolewa. Hata mimi mwenyewe kamanda napita natoa elimu.